Angalia watu wanaofikiria vizuri kufanya mazuri. Mtoto mmoja shule zimefungwa, kazoea kila shule ikifungwa wazazi humpeleka ushago kwa bibi kule kwa nyanya, mpaka siku ya kufunguliwa wakaenda wakamchegua, wakamchukua, wakarudi naye town. Yule mtoto mwaka huu akaja na vishindo nyumbani, asema, baba, wajua mimi niko grade gani? Siku hizi ni grade, si ndio? Kwa hivyo lazima mtu a upgrade, si ndio? Mimi niko grade 5. Ehe, shakuwa sitaki mambo ya kusafirishwa, nitachukua treni mwenyewe niende nyumbani, sitaki mambo kueskotiwa kila siku, mtoto tu mimi. Wakajaribu kumconvince mtoto, asema hapana, nitasafiri peke yangu. Lakini wazazi wajua umri wa mtoto, hana uwezo wa kusafiri peke yake, wakamkubalia. Ingekuwa si wazazi wenye kulea vizuri, kama hutaki kusafiri na sisi, hakuna safari. Likizo yake wazazi wakasema tusimharibie mudi yake, sawa, tasafiri peke yako. Siku ya kusafiri wamemwingiza kwenye train, yuko dirishani, baba na mama, yeye yuko ndani kule, wanaongea naye, wanampa nasaha na mama, hizi nasaha hizi kila siku hivi, watu wote waone mimi mtoto mdogo, najua, yes I know. Treni ataka kuondoka karibu, baba akaenda mbio akatoa kitu mfukoni kwake akamuingizia kwenye mfuko wake. Huyu kwa vile aona atashika, hawa watu wote wana mimi wazazi wananishughulikia, hataki atakaonekane yeye ni independent. Wazazi wakaondoka. Mwenye kukagua tiketi akaja pale, akamwona mtoto mdogo wa darasa la tano mdogo, akamuuliza, wewe waitwa nani? Tiketi yako wapi? Hii. Wasafiri na nani? Maswali hajazoea yale ya kipolisi polisi, akaanza uoga, labda kuna nini mimi? Hii ndio baba akawa hataki nisafiri peke yangu, huyu ashanianza. Alipoangalia kule wale kina mama wanaosafiri na yeye wote wanamwangalia kwa kumsikitikia, maskini mtoto mdogo asafiri peke yake. Akaanza kulia mwenyewe. Alafu akakumbuka baba aliingiza kitu mfukoni na akanambia, ukipata tatizo lolote soma hiyo, chukua hiko kitakusaidia. Wacha niangalie matatizo ndio haya. Alipotoa baba amwambia, usipanic, tuko kwenye behewa la mwisho, tunasafiri nawe, tuko pamoja. Uf. Amepumua vizuri na safari ikaendelea. Ingekuwa wewe wasemaje, usafiri peke yako, pumbavu sana wewe, sijui nini. Jamani, tubadilikeni, tuweni wazuri, tubadilikeni, tuweni wazuri. Hatari iliyoko, tusipokuwa wazuri ndani ya majumba yetu kwa watoto wetu, nje kuna watu wanaojifanya wazuri kutuangamizia watoto wetu. Usipokuwa na urafiki na watoto wako nyumbani, kuna mijirafiki mibaya nje wanawasubiri ili kukuharibu watoto wetu. Lazima tubadilike, angalau hili moja, kila mzazi abadilike, awe mzazi mzuri. Na mlezi mzuri ni yule ataiga sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Allah anamwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa rehma ya Allah umekuwa laini. Sio kwamba mtume alikuwa ati ngozi yake laini, hapana. Ulaini huu alikuwa mtume ni mtu ambaye anaweza kumsikiliza akaamiliana na kila mtu. Kila mtu anapata fursa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bedui linakuja anapewa nafasi, anakuja tajiri anapewa nafasi, anakuja kiburi anapewa nafasi. Alwalid ibn al-Mughira azungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam, matusi, wewe sema kama una njaa tutakupa hela, Kama wataka mwanamke we yatima tu, kama wataka mwanamke mzuri katika watukufu wa Kikureshi takuozesha, kama kichwa kidogo mentally tutakuuguza, lakini wachana na hii dini yako. Walidi amaliza, Rasulullah amwambia afaragta ya abal Walid, sallu ala nabii sallallahu. Babake Walid, ushamaliza? Jamani, huyu amtukana na Rasulullah amwambia ushamaliza kuongea ili na mimi waniruhusu. Wewe hebu mtu akupe matusi mawili tu, ya tatu itarudi nini? Si ndio? Lakini mwangalie mtume alivyokuwa. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta fadhan ghaliza alqalbi, lau ungekuwa mwenye maneno makali, moyo mgumu, yani jeuri, lamfadhu min haulik, hawangesema huyu ni mtume, wangekukimbia kwa tabia yako ya jeuri na kutumia kifua sana. Tubadilikeni jamani.